Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, timu Zari wana matatizo gani hawa?
Na ni watu wenyewe kazi yao ni kudisi na kumind maisha ya wenzao. Yaani hasa mtu ambaye amepitia kwenye mkono ya Diamond Platnumz, ambapo Zari pia alikuwaga pale. Kwa hiyo wenyewe mtu yeyote anayekuja kutokea pale mwingine huwa ni wanamfuatilia, wanamuongea, yani vile unajua ni timu Zari pia, huenda pia na timu Hamisa wapo hivyo, timu Tanasha pia wako hivyo kumwongea Zari the Boss Lady. Kwa hiyo huwa ni kulipizana. Ukienda kwenye peji moja, kuna peji moja ya Instagram kule ya kina Tanasha kidogo huwa wanaongea kina Zari vitu kama vile. Kwa hiyo kila mtu kwenye peji yake anamuongea, ana ruksa ya kumuongea mwenzake. Kwa hiyo wenyewe kumuongea Hamisa ni kawaida, kumuongea Tanasha ni kawaida. Na wenyewe kina timu Hamisa wakipeleka kule kwenye peji zao wamuongee Zari wanavyotaka, lakini kwenye uwanja wao lazima wataongea watu hawa na wapangiwi.
Hatari bwana, yani naona wamemuongea Tanasha hata bila kosa lolote bwana.
Maskini wa Mungu, mdada wa watu.
Wanataka kuchonganisha bifu liwepo kati ya Tanasha na Lulu.
Kitu ambavyo hata sio vizuri kwanza.
E bwana, sasa iko hivi, Lulu bwana ameweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram ujumbe hapa kwamba dear God, kwamba anasema kwamba thank you for adding a little bit of heaven to our family. Anasema Mama G, anasema look by, akamtagi pale kwamba nani aliyempendezesha, au sio?
Yep.
Alafu akaweka kwenye mabano baba wa ubatizo. Elizabeth Michael akiwa na maana ya kwamba asante Mungu kwa kuweza kutupa malaika mwingine kwenye familia yetu.
Sawa sawa.
Unaona bwana, sasa kwenye comment hapa bwana Tanasha ndo alikuwa mtu wa kwanza alikuja kuweka hapa emoji za love.
Sure. Okay.
Lakini vile vile kuna huyo official Trace ambaye yeye amekuja na kumwambia kwamba kwa hiyo ulituficha ili tusikuloge au ulikuwa unamuogopa Hamisa?
Okay. Sawa.
Alafu Elizabeth Michael akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kwanza sirogeki, pili hakuna ninayemwogopa, nimefundishwa kuwa na staha. Mimi mtoto wa kike. Unaona bwana.
Okay.
Sasa Team Zari bwana. Team Zari bwana wakaona mbona Tanasha hajajibiwa?
Sawa.
Amekuja kujibiwa mtu ambaye ni shabiki tu, wakati huyu star account verified lakini hajajibiwa.
Okay, wakati wewe ni star kabisa. Yeah. Amelukwa.
Amerukwa.
Kwa maana yake ni kosa.
Kosa la jinai.
Jamani, jamani, hapo unakuja hiyo unakuja sasa, wakishaona hivi wakaanza kumcheka kwamba hajajibiwa, anajisikia vibaya, mashabiki zake au yeye asipojisikia asipoona mashabiki zake watajisikia vibaya, sema ni kweli hajajibiwa bana. Wanaenda kwenye akiposti hata Tanasha, wasema acha kuwa unajipendekeza. Unaona hata umeenda comment kwa Elizabeth Michael hajakujibu. Acha kujipendekeza, acha shobo na Watanzania. Watanzania wana roho ya mbaya. Kwa hiyo unajikuta kwa sema la kweli, anarudi tena kwa Elizabeth Michael kwenda kuangalia hakujibiwa, sema okay, hata like tu hiyo, sema okay. Nimepata kumbe itakuwa ni hivi. Naye anavunga kama na roho nyepesi, anazinda naye sema okay, next time na mimi sitaki shobo na mtu.
Zari Nation akaja akasema kwamba Lulu kampita Pastor Donna, then akamjibu fani kuhusu uchawi wa Pugi.
Ndio wanachofurahi wenyewe. Yaani unajua wenyewe ni anguko la watu wawili wamefurahia. Yaani wasema yani
Kwamba hataki mazoea na watu wote wawili.
kwa maana yake afu timu Zari wasema wow. Hapa ndio tunachokuwa tunakitaka. Na hapo ingetokea Zari akaja kupongeza na akajibiwa. Mungu wangu jamani. Mungu tazama.
Alafu unajua Zari na Lulu ni marafiki.
Yaani marafiki huenda unajua Zari alafu kwenye swala kama ile la Lulu kupata mtoto anaweza kana kushangaa kaja akampongeza.
Yeah.
Angetokea kwenye wakati huo akampongeza akasema thanks Zari the Boss Lady, I love you. Alafu huku wengine huyu mmoja kalukwa mwingine kajibiwa kwenye uchawi. Wangesema ona watu wenye nyota, watu ambao Zari kajibiwa lakini nyie uchawi wenu ndio umewaangamiza, uchawi wenu ndio unawapeleka puta. Ona leo mnaanza kulia, amewaruka Zari the Boss Lady na kwenda kuangukia
Amaruka Elizabeth Michael.
Elizabeth Michael kwenda kumjibu Zari the Boss Lady na nyie amewaacha Pastor Donna ana haha. Jamani, mambo ni mazito sana. Lakini yote tu ni maisha. Mimi naamini Tanasha sio mtu wa kumind.
Yeah.
Afya Hamisa Mobetto, Hamisa yuko kule Nigeria na kula zake bata na ana shida kabisa na mtu hata wala hana stress.
Kiyoyozi hana shida na mtu.
Hawazi kabisa, maisha yanaendelea kama kawaida, ana enjoy.
Kweli.
Kwa maana yake wamwache.
Oh, sasa baada ya kuwa amesema hivyo, huyu hapa anasema kwamba but these girls can pretend. Anasema kwamba is she okay? Alafu akakomea hapo. Huyu mwingine anasemaje huyu?
Anasema kwamba Lulu apendagi kabisa unafiki. By the way, Bi Aisha mbona hakwenda kwenye baby shower ya Vera Sidika? Anasema maana nakumbuka baby shower ya Bi Aisha tulivaliwa chupi.
Vera Sidika alikuja, lakini yeye mbona hajaenda?
Vera Sidika. Kwa sababu kwamba kuna interview Lulu alishawahi kusema kwamba hawezi kuwa na urafiki na rafiki wa adui yake au kuwa na urafiki na adui wa mume wake. Ajabu.
Ni hatari.
Watu wanatunza kweli kweli.
Kwa manake hawezi kuwa na rafiki na urafiki na rafiki wa adui yake ambao ni Hamisa ni adui wa Elizabeth Michael. Kwani shakosana wale na wenyewe? Mbona hata unajua si lagi nini kisa?
Asi ndo yani mapenzi.
Kwa mapenzi kwa huku yeye anamchukua Majizo kwa mazoea, au alikuwa anamsumbua, huenda alikuwa anamsumbua kwa kipindi wapo hata kwenye mahusiano nini, hata anakuwa anamsumbua sumbua, nataka nini, nataka nije vipi? Kwa achana nako na mke wako, sasa kama mtu kenyewe wako hivi na hivi na hivi. Alafu kumbe yeye Elizabeth akawa anatunza, asema okay, ipo siku tutakutana kwenye kikaango, tutakaangana. Ni hatari.
Huyu hapa anasema kwamba sijawahi kupenda huyo Pastor Donna hata kidogo. Anauma huku kwa Pugi, sasa hivi anaanza kujipendekeza kwa Lulu.
Tanasha mbona atakosa maskini wa Mungu. Kama yeye mdada fulani ambaye hana hata skendo kwamba hata ya uchawi.
Sema anajifanya kama yuko sawa kwa wote, kwa kila mtu, kumbe wapi?
Kwa maana yake anajifanya anampenda Elizabeth Michael, kumbe kiunafiki nafiki.
Only
Hataki, alafu na kwamba sijawahi kumpenda huyo Pastor Donna. Haya, kwa sababu jina la Pastor atapendwa na NJ, atapendwa na ndugu zake huko, atapendwa na mashabiki pia, na mashabiki dunia nzima.
Hata usipompenda wewe muongezee.
Kwa hiyo wewe ni tone dogo tu kwenye bahari kwa Tanasha Donna Oketch. Ana watu wanampenda bana.
Huyu hapa anasema kwamba haki tulikomaga na hiyo caption ya only in Kenya, kwamba only in Kenya. Anasema kwamba tulikuwa tunaonekana Watanzania ndio wajinga, ila tangu ameachwa na Diamond hiyo caption ameacha kuandika. Anasema wala hawezi kuona, wala huwezi kuona comment za kina Huda na Vera Sidika sasa hivi. Amebakia kujipendekeza kwa mastaa wa Tanzania tu.
Kwa kipindi kile akiwa na Mondi, mastaa wa Kenya pia walikuwa na wanakuwa jipendekeza.
Only in Kenya. Only in Kenya.
Kila kitu ni Kenya. You know ni Kenya. Kwa lakini sasa hivi mambo yamebadilika, na wale pia mashabiki zake, mashoga zake hawaonekani. Kila mtu ana njia yake.
Yeah.
Tanasha anapita kwenye njia zake, anafanya mambo yake, anafanya muziki wake, ana focus kufika mbali zaidi na yeye. Kwa hiyo masuala ya ushikaji ushikaji inafikia point anaisha, kwani shingapi?
Kwa sasa kwamba Donna anahangaika sana kutafuta ustaa, amshukuru Diamond alimpa. Sasa hivi hana nyota, kabaki kucomment kwa kila star wa Bongo.
Hizo ndio zinasababishaga. Unajua hawa watu ndio wanasababishaga mtu anachukia mazima, anasema kwamba mimi sasa hivi hata sitaki tena kuonekana mimi na mashabiki au na wasapoti wa Tanzania, kwa sababu nikifanya hiki mashabiki zao wanakuja wana react, wanaanza kunitukana hivi na hivi, wanaongea hivi na hivi. Kwa hiyo sio vizuri bana. Yeye kafanya kwa upendo, kwa sababu kama tuliona watu wengi wakina Irene Uwoya, wakina nani wameweza kumpongeza kuhusiana na kujifungua, wakina Zamradi, wengi mastaa.
Yeah.
Na yeye kama mtu ambaye anamfahamu, amekuja kumpongeza, kuweka tu emoji ya love nini, kwamba upendo utawale ndani ya nyumba yenu, wewe na mtoto wako mpya, maisha yaendelee kama kawaida.